Kumekuwepo na utaratibu wa msanii kujiondoa katika record label husika. Last time tuliwaona wasanii kama Richard Mavoko akiondoka katika record label ya WCB Wasafi, alifuata mtu mzima Harmonize, lakini alikadhalika tumewaona Kill pamoja na mtu mzima Chidi wakijiondoa katika record label ya Kings Music chini ya mnyama mkali Ali Kiba. Lakini this time around watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba mtu mzima Rayvanny ameona kukaa chini ya kivuli cha mtu sio maisha mazuri, kutokana kwamba mtu mzima Harmonize aliyejiondoa Septemba mwaka 2019 katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude ameenda kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, na this time around Konde Music Worldwide ni moja kati ya lebo ambazo zimesimama na tayari ishamtambulisha msanii ambaye anafahamika kama Ibra, ambaye siku ya jana ameweza kutambulisha EP yake ambayo inafahamika kama Steps. Lakini kikubwa ni pale ambapo Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya story ambayo ina trend kuhusiana na muziki wake na maisha yake ni ile story ya kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu waweze kuamini kwamba Rayvanny huenda amejiondoa katika record label ya WCB Wasafi ni kufuta posti zote katika mtandao wa Instagram. Lakini mpaka this time round msanii Rayvanny Vanny Boy bado hajarudisha posti yoyote, kitu ambacho kinaendelea kuwafanya mashabiki waendelee kuamini kwamba huenda Rayvanny Vanny Boy amejiondoa katika record label hiyo. Sasa kuniweka maoni yako. Boom.